Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Ndugu wanahabari, leo tulikuwa na baraza maalum, baraza ambalo kazi yake kubwa baada ya mchakato wa muda mrefu ilikuwa ni kutoa idhini kwa viwanja vinavyojulikana maarufu kwa jina la kwa Mkorea ili vianze kuuzwa. Ni eneo ambalo limekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Mgogoro huo umekuwepo tangu 2004 na tukiwa na manispaa mama ya Temeke, lakini umepita katika ngazi mbalimbali. Ulipita kwenye utatuzi wa ngazi za wilaya, mkoa, mpaka mahakama kuu, lakini bado ulienda kwenda mpaka wizarani. Huku kote huku nyuma haukuweza kupata ufumbuzi. Hatua hiyo ilivyofikia wizarani, kukaja na maelekezo ya wizara ambayo yalitaka manispaa ya Kigamboni baada ya kutoa tamko lake la kuwa kiwanja kilichokuwa cha Wakorea Mission kilichokuwa na hekari 302 ambalo ndio lilikuwa eneo la asili lililokuwa linamilikiwa na hao wananchi waliozua mgogoro, ikabidi wizara igawanye hilo eneo. Hekari 150 zikabaki kwa Mkorea na hekari 152 zikabaki kwa wananchi waliokuwa wakimiliki eneo hilo kwa asili. Kwa maana nyingine, unaweza kujua kuwa kama watu walikuwa ndani ya hekari 302 na sasa wanatakiwa mgogoro wao, haki zao na kila kitu zitatuliwe kwenye hekari 152 kwa vile 150 zimebaki kwa nani? Kwa Mkorea. Kwa hiyo hilo ndio jukumu ambalo manispaa ya Kigamboni ilipewa kusimamia mchakato huo, kwamba utatuzi wote wa wale wananchi waliokuwa kule lilioenda kwa Mkorea na hawa waliokuwa huko ambako kumebaki 152, wote kwa pamoja ufumbuzi upatikane kwenye hizo hekari 152. Kwa hiyo katika majadiliano na approach ilifika mahala timu ya mkurugenzi na wataalamu na timu ya wananchi ambayo ilikuwa inawakilisha wananchi wengine, timu hiyo ya kamati isiyopungua wananchi 10 na uongozi wao, kukawa na majadiliano yaliyokuwa yakienda mara kwa mara, na taarifa za vikao vya kamati hiyo na wananchi wake zinakuja kwa mkurugenzi, zinatoka kwa mkurugenzi, zinaenda kwenye hiyo kamati, na hatimaye ikafikia mahala kwamba sasa matakwa yao pamoja na kuwa tungesimamia manispaa, lakini wao wakasema kuna mtaalamu ambaye kwa namna moja ama nyingine kihistoria, kwa migogoro ilivyotokea kwa miaka mingi, wanaona wakati mwingine serikali inakuwa hawafikii hatima yao ya kupata zile haki zao. Kwa maana nimekueleza imetoka toka manispaa Temeke hadi huku. Kwa wakasema tunaomba kuna mtu ambaye tunamwamini kwenye michakato yetu kama kamati, twende naye, lakini kwenye usimamizi wa nini wa manispaa. Kwa hiyo wakasema manispaa isimamie mchakato wetu wa sisi na mtaalamu, tukiwa tunawasiliana na timu ya mkurugenzi, ili mwisho wa siku tukiwa tuna imani sasa kwamba kwa kuwa na huyu mdau wetu tunaamini fedha yetu tena haiwezi kupotea wala haiwezi kwenda kuingia kwenye pulu la serikali ambapo inaweza ikatuletea shida hata namna ya kuipata tena kama ilivyotokea huku nyuma. Kwa hiyo baada ya majadiliano nayo mawazo yao yakaletwa kwenye vikao vyetu halali, tukayapitisha, kwa sababu lengo kubwa tulilokuwa tunalitaka sisi ni kupata ufumbuzi wa huu mgogoro. Hatukuwa na masilahi mengine makubwa yanayotuzidi kuhusu kuwaondolea kero ambayo wananchi ukizingatia wana miaka 17 iliyopita. Kwa hiyo tulisema matakwa yao wanavyohitaji, alimradi tutafika mwisho wa suluhu, ndicho ambacho tuliona tukifuata, kwa sababu kila tulivyojaribu kutaka kuingia kwa namna ambayo kiutaratibu kama manispaa, wanakuwa wanakataa na wanatoka wanaenda mbali na kuonyesha kuwa mgogoro hautaisha. Lakini tulivyokubali matakwa ambayo wao wameyaona wataipata haki, na wakatutaka ridhaa ya kusimamia na kuhakikisha kuwa haki yao juu ya huyu mtaalamu wao itapatikana, basi sisi tulivyoenda nao ndio leo mnaona.
Ndugu waandishi wa habari, tumelimaliza baraza kwa kubariki kuwa viwanja hivyo sasa kwa hatua iliyofikia basi viweze kuuzwa kwa kupitia mtaalamu huyo ambaye amekubaliana na hao wananchi wenyewe. Manispaa kazi yetu tutafanya mchakato ule wa administrative power. Yaani tutahakikisha kuwa tunasimamia ile kamati pamoja na mtaalamu wao ili kuhakikisha kwamba haki ya wananchi inakwenda sawa, kusitokee mgogoro au kusitokee dhuluma kwa hawa wananchi. Kwa hiyo hapo ndio tulivyofikia, na huyu bwana ambaye ndani ya kamati hiyo waliomteua anaitwa ndugu Gombo Samandito Gombo, ambaye ndio amefanya michakato ya kuchonga barabara, amefanya michakato ya michoro iliyotoka pale na ikiwa approved, lakini pia amefanya michakato ya kuweka beacon kwenye vile viwanja na kuainisha kuwa eneo lote sasa limekuwa limeshapimwa na ni viwanja na sio tena shamba kama ilivyokuwa inajulikana mwanzo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.